Mafatihul Jinan TV, nuru ya Uislamu.
Neema zake nyingi ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuneemesha nazo kufika wakati wetu wa darsa pamoja na dua. Kwa hiyo inshallah tunataka kuanza. Kwa hiyo tunapatia nafasi bwana Sheikh wetu Sharif atuanzie inshallah. Haya Sheikh, karibu Sheikh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Mustafa alayhi salatu wassalam. Rasulullahi salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alladhi kana yanamu ainahu wa la yanamu qalbi. Ashhadu an la ilaha illa Allah liwahidul qahar wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Taha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, leo ni siku yetu ya pili kukusanyika maeneo haya katika msikiti huu mtukufu, jengo takatifu la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kumtaja yeye Allah kwa sababu amekwisha kutupa amri akisema ya kwamba wadhkuru rabbaka kathira, kwamba mtaje Mola wako kwa wingi. Kwa namna moja ama nyingine, kwamba wanadamu wa Kiislamu sisi tunatakiwa tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kumtaja, tunatakiwa tumtegemee Allah kwa kufuata maamrisho yake na mengineyo. Ukiitizama Qur'ani imejawa sifa zinazompwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa ambazo hazishabihiani na kiumbe yeyote. Pamoja na kwamba wako baadhi ya watu hushabihisha sifa za Mwenyezi Mungu na viumbe, hii ni kosa kubwa kwa watu wenye kufanyiza mambo kama na hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu shariku fil mulk wa lam yakul lahu waliyyu min adh-dhul wa kabiruhu takbira, kwamba sifa zote kamilifu zinamustahiki Allah, yeye ambaye hakujifanyia mtoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakujifanyia mtoto kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa. Walam yakul lahu waliyyu min adh-dhul, wala katika uungu wake Mwenyezi Mungu hana rafiki, yani msaidizi. Hana msaidizi anayesaidiana naye kazi, kwamba leo Mwenyezi Mungu ndo muda wake umekwisha, anataka kustaafu, sasa huyu msaidizi wake ashike nafasi, hayupo. Yani Mwenyezi Mungu yeye laisa kamithlihi, hana mfano wake. Wakabiruhu takbira, na mtukuze Mola wako kwa sifa zilizokuwa kubwa, kwa matukuzo yaliyokuwa makubwa. Nafasi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inampa mtu mafanikio, kwa sababu yeye Allah anahitaji abaki peke yake kama alivyo peke yake. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa amri ya Allah anasema ya kwamba umirtu an uqatila nnas, kwamba nimeamrisha mimi mtume kuwapiga watu mpaka waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa namna moja ama nyingine kwamba mtume kafanya ijtihada ya hali ya juu, katumia maarifa, katumia ilmu, katumia nguvu ili kuhakikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu unaenea katika ulimwengu. Na nguvu hizi ndizo walivyokuwa manabii wote kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka kufikia kwa Nabii Isa bin Maryam mpaka Mtume Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Katika hili ndugu zangu Waislamu, tukumbushane jambo moja ambalo jambo hili litatusaidia sisi, kwa maana kwamba maisha yetu sisi yanachunguzwa na Mwenyezi Mungu. Na tunaposema kwamba maisha yetu yanachunguzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna maana kwamba Mwenyezi Mungu keshatuwekea walinzi, katuwekea wapelelezi, kiraman katibin, waandishi wawili wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya'lamuna ma tafalun, wanafahamu kila mnachofanyiza. Ikiwa wewe utafanya jambo lolote baya, ima zuri, iwe kwa siri ima kwa wazi, bila ya shaka Allah anafahamu.
Kwa sababu wako malaika ambao kazi yao wao ni kuandika amali zako, ambazo ikifika siku ya mwisho sasa ndo wanawakilisha kitabu chako kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe ulijaza sifa mbaya ya matendo maovu katika ardhi, bila ya shaka utaangamia, kwa sababu wale wote waliofanyiza maasi bila ya shaka motoni ndiyo makazi yao. Kwa namna moja ama nyingine, tunatakiwa tuishi katika mazingira ambayo ni mazingira yenye kumridhisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiishi katika mazingira ya kumuasi Mwenyezi Mungu na kufanyiza mambo kwa utashi wa nafsi zetu. Tufanyize matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu ili maisha yetu yawe mazuri, ili mambo yetu yakae vizuri, ili pale tunapomuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na urahisi katika jambo lile. Shukrani. Ndugu zangu, nadhani nyote mnafahamu kisa cha Firaun mal'un. Firaun laanatullahi alayhi alijitakabar katika ardhi. Firaun alichukua nafasi kubwa sana, alikuwa na watu wengi ambao wale watu walikuwa wanamkubali kuwa yeye ndiye Mungu. Na wale watu kumkubali sio kwamba alimkubali kirahisi rahisi, alifanya kazi kubwa sana kuwashawishi, katumia nguvu, yani ubabe, ili watu wamkubali kuwa yeye ndiye Mungu. Kawatangazia watu kwamba mimi ndiye Mungu, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu, hapana Mungu mwingine isipokuwa mimi, hapana Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa mimi. Yani yeye Firaun anasema kuwa yeye ndiye Mungu wa juu, yani Mungu mkubwa. Kamuacha Mungu aliyemuumba yeye, kamsahau Mungu aliyemuumba yeye, anajipa cheo hicho na madaraka kwamba yeye ndiye Mungu wa juu. Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hamuadhibu mtu mpaka kwanza amletee mjumbe, muonyaji, aje amletee habari nzuri. Ndo sera ya Mwenyezi Mungu. Hamuadhibu Mwenyezi Mungu haadhibu kaumu yoyote hata nabaatha rasula, mpaka kwanza awaletee mtume, awaletee muonyaji, ende akawape nasaha, bwana, mnachofanyiza sio sahihi, Mwenyezi Mungu hataki mnachofanyiza. Ikiwa mtamcha yeye ipasavyo, basi maisha yenu yatakaa vizuri na mtaishi katika mazingira mazuri. Ndio Musa.